Jina naitwa Matayo Joseph Chimoti. Mamangu aliumwa 2021 mwaka juzi, alidondoka mwezi wa 8.
Ah.
Nilikuwa huku mimi nikapigiwa simu huku mama yako tu amedondoka.
Ndio.
Ametoka kwenye shughuli zake, alivyofika tu nyumbani anataka kufungua mlango akadondoka.
Aha.
Alivyodondoka mimi ndo nikawa nimepata hizo taarifa. Nilivyopata hizo taarifa basi wakampeleka hospitali. Hospitali kubwa pale Dodoma. Alivyompeleka hospitali pale akawa hajiwezi, na manake akawa ameparalyze, yani hafanyi kazi yoyote zaidi tu amelala.
Ndio, alipooza.
Alipooza yani mwili mzima, yani hakuna kiungo ambacho kilikuwa kinacheza. Yani hadi macho yametoka hivi, hadi mzee alisema mama yenu kashakufa, mnampelekaje hospitali?
Mlikuwa mnambeba. Aha.
Basi mimi nikamwambia nyinyi nendeni hospitali kwanza. Wakaenda hospitali huko wakapata vipimo vyote, wakasema mapigo yake ya moyo bado yanadunda.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi subirini tu, watu wanaopataga stroke kama hivi wanakuaga wanakaa muda mrefu sana kupona.
Kupona.
Basi tukakaa kule hospitali, wakakaa wakamrudisha nyumbani, maana madokta waliwaruhusu warudi nyumbani.
Ndio.
Basi baada ya hapo walivyomrudisha nyumbani, basi ikawa tena hali yake yani hata tulivyompeleka hospitali na uafadhali.
Aha.
Basi akaendelea kuwa vile. Mimi nikawapigia simu nikamwambia mimi niko huku nasali kwa Mwamposa Kawe, maana yake mimi nakaa Mbagala.
Ndio. Aha.
Baada ya pale wakachukua jukumu la kuja naye huku.
Ndio.
Baada ya kuwaelekeza madhabahu hii wakachukua jukumu.
Aha.
Walivyokuja huku basi mimi tena yani ndo nikapata yani mpaka ule mshtuko, nikasema mamangu anavyokuwa mzuri hivi, yani sasa hivi amedondoka chini hajiwezi kwa chochote.
Alikuwa mzuri.
Mamangu mimi mzuri mtume, kwa sababu kuna picha zingine dadangu anazo kule za zamani.
Ah.
Mamangu mimi yani mrembo kabisa, yani sio wa kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Msifie mama yako.
Praise your mother.
Leta hizo picha. Yuko wapi dada yako alete picha hizo?
Dadangu Joyce, Joyce njoo na mke wangu.
Mama mrembo. Umewahi kusikia kijana anamuita mama yake mrembo?
Have you ever heard a young man call his mother beautiful?
Msifie mama.
Praise your mom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kimbia kimbia, njoo na picha zake hizo. Hallelujah. Magonjwa yanakuja kuharibu maisha ya watu.
Hallelujah. Disease.
Kweli? Ndio. Lete picha.
Ndo nikawa naongoza tena huku, ndo nakujua.
Ukasema mama yangu hawezi kuwa hivi.
Mamangu hawezi kuwa hivi.
Mkamleta hapa.
Nikatoka kule nikaja naye huku baba na dada yangu huyu sasa mwaka jana hiyo, maana ilitokea mwaka juzi.
Mkambeba
Tukambeba tukaja huku tena kule kipindi hicho akakuja pigiliwa mabati, mimi ndo nikambeba mgongoni.
kutoka kule barabarani.
Mimi nimembeba kutoka barabarani kule mgongoni.
Ndio.
Nikaja naye, hema lilikuwa kule, tupo kwenye jengo kipindi hicho.
Ndio.
Basi ndo hivyo tukafanya ibada ikaisha. Tena ibada ilikuwa ya kukanyaga mafuta.
Ndio.
Tukakanyaga mafuta, basi tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani basi wenyewe wakakaa kama wiki moja, tukawa tunafuatilia kule nyumbani kwangu, tukawa tunafuatilia kwenye TV Operation Komboa Familia, makongamano wakawa wanafuatilia.
Ndio.
Baada ya hapo wakaondoka nyumbani.
Ndio.
Walipoenda nyumbani sasa, kila mmoja kule nyumbani akawa ana neno lake la kusema. Anasema sasa mtu mwenyewe katoka huko hata hajafunguliwa inakuwaje?
Ndio.
Mimi nikamwambia msisikilize maneno ya watu, kwa sababu mtu hata ukimsikiliza hawezi kukusaidia chochote. Basi baada ya hapo baba akaanza kugombana na pale na wadogo zangu, anataka kumpeleka mama kwa mganga.
Kwa mganga kienyeji.
Ashashauriwa yani na watu, anataka kumpeleka kwa mganga. Basi mimi kile kitu kiliniuma sana yani. Nimetoa nauli zangu, wamekuja huku tena wampeleka mama kwa mganga.
Tuambie kilichotokea.
Basi baada ya hapo wakaanza kumpeleka kwa mganga, wamempeleka kwa mganga, alipompeleka kwa mganga anamrudisha mama, ndo akapata tena ugonjwa mwingine sasa.
Akazidiwa zaidi.
Yani akawa ana ugonjwa wa ngozi, yani kuna picha ambazo zipo, amepata ugonjwa wa ngozi akavimba mwili wote, akawa ananuka.
Aha.
Baada ya hapo sasa, baada ya kwanza kunuka, mzee akawa anatupigia sisi simu.
Tena.
Anatuambia sasa huku mama yenu, kaambia sisi tulikwambia mzee, Unaposikiliza madhabahu huku itakomboa tu, uwe mvumilivu, muamini Mungu atakutendea.
Ndio.
Baada ya hapo mzee akawa mbishi, lakini ndio tukawa tunachukua sasa mafuta kule nyumbani.
Aha.
Tunampaka, tunawatumia mafuta na maji. Dada yangu anachukua ABM radio, manake sisi tunatoka Dodoma.
Ah.
Anachukua pale mafuta anaenda kumpaka, basi akaanza kufunguliwa sasa.
Aha. Ndio.
Akaanza kukaa vizuri. Baada ya kuanza kukaa vizuri, kuna siku amelala tu, ameamka, amenyanyuka.
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe, hakuna mtu aliyomshika wala hakuna mtu aliyosema nyanyuka, amenyanyuka tu mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Baada ya kunyanyuka, mimi wakanipigia simu nikaambia mshukuruni Mungu kwa sababu Mungu ndo anatenda.
Ndio.
Basi wamekaa naye kule, wamekaa naye, akaendelea kufunguliwa, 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 akarudi kwenye hali yake kabisa hivi, akaanza anatembea.
Ah.
Hata hivi nilipotoka naye kule anatembea.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe yani akawa anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Basi
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Njoo naye hapa mama. Njoo na mama hapa. Haya, mpe njia mama apite. Alikuwa mrembo mama yako, atarudi kwenye urembo vizuri sana. Kijana anasema haiwezekani mama yangu alikuwa mrembo,
It's impossible. My mother was beautiful.
amekuwa hivi.
She's like this.
Dada yake yuko wapi?
Sister.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemponya mama yako?
Yes.
dadangu huyu hapa alikuwa yani alizaa mwaka 2010. Baada ya kuzaa mwaka 2010 huyo mtoto wake akafunga kuzaa, yani akawa hazai na anataka azae lakini akawa hazai.
Kwa miaka yote hii.
Sasa ndo ilo mama alivyokuja huku na yeye akasema mimi mwenyewe nataka nifunguliwe.
Aha.
Basi na yeye akawa anatumia mafuta na maji. Mwaka jana amepokea ujauzito.
Tena una mimba miezi mingapi?
5.
5.
Ndio.
Ulipata mwaka jana.
Mwaka jana nilikuja kwenye kongamano la mwanamke na uzao wake tarehe 17 mwezi wa 9.
Umeshafunguliwa.
Ndio.
Umetafuta mtoto kwa miaka mingapi huyo?
Miaka 10.
Pigieni Yesu makofi.
And the sister is delivered.
Baba, asante kumponya mwanamke, unatangaza hakuna magonjwa tena na urembo wake kurudi. In Jesus name. Utateseka.